Hey, what's good? Mimi naitwa MK na hii ni Tuty TV. So hakikisha kwamba una subscribe, like, comment, share, utakometisha kinoma
When you want to go. Yes, no problem.
I give you deposit, you know?
noma. Alama ya kengele ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa zote ambazo zitakuwa zikiingia hapa mjengoni. E bana, leo mimi naamua nikusogezee huu dambo dambo ambao bado unaendelea kutrend sana
Maybe you can go with me like daughter, I can give you all money.
Yeah.
kupitia labda status za watu, kupitia labda mitandao
Tomorrow I
Tomorrow I will have open.
ya kijamii na vitu kama hivi. Sasa bana, tujuzane machache hasa
Have a good one, you know.
Okay.
kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mwanadada au mwanamama Muna Love.
If you want, we can go somewhere to eat something also.
Muna Love tunamfahamu kama ni
Yeah.
You get some funds.
mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania.
Sure,
Sasa kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwa upande wake kidogo
It is nice to see you, Rosa, again.
thank you. Give me your receipt, you know, because of
yamewashtua watu sana baada ya taarifa ambazo amezitoa. Ameibiwa na kijana ambaye inadaiwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi wake wa muda mrefu sana. Sasa basi vitu ambavyo ameibiwa, anasema ameibiwa dollars pamoja na pesa za kawaida na simu. Hivi ni vitu ambavyo ameibiwa mwanadada Muna Love. Sasa basi ni kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana baada ya taarifa hizo kutoka katika kurasa yake ya Instagram, baada ya posti ambayo ikimuonyesha kijana huyo picha pamoja na Arabi ambayo anatafutwa, na Muna Love amedondosha caption pale akizungumza kwamba anawaomba watu wamtafute kijana huyo na taarifa yoyote itakayopatikana basi itolewe kwa namba hizo ambazo zilikuwa juu hapo ambazo yeye alikuwa ameziandika. Jambo hilo liliwapa watu maswali mengi sana baada ya posti hiyo, lakini posti hiyo haikutolewa sehemu ya comment. Ni kitu ambacho watu wengi walibaki kuwa nalo, lakini walishindwa kulizungumza. Sasa basi baada ya kumtagi pia kijana huyo kwamba aweze kutafutwa kwa urahisi zaidi, kijana huyo watu walimfuata katika peji yake, wengine walimtukana, wengine walimuuliza na vitu kama hivyo. Kijana huyo basi baada ya yeye kuanza kupata hizo taarifa kuwa Muna Love anamtafuta kwa tukio la kumuibia pesa zake, kijana huyo alichokizungumza kwamba ukweli mzima Muna auzungumze kuhusiana yeye pamoja na Muna Love. Ni nini kinachoendelea, wapi walikutana na ni kitu gani kilichowafanya Muna Love kumwamini kijana huyo na kumweka sehemu ya pesa. Leo hii amwambie kijana huyo ameiba. Ni tukio ambalo kijana pia ameonekana kulikana kwa video ambazo amekuwa akiendelea kuziposti katika kurasa zake za Instagram kumzungumzia Muna Love. Ni kitu ambacho bado kimeendelea kuwapa watu maswali mengi zaidi na kutokujua ukweli hasa uko wapi. So kijana huyo naye alitililika katika video ambazo zinaonekana akiposti katika kurasa yake ya Instagram, CELEBOSS.
Okay. Muna Love aliposti akisema nimemuibia pesa. Nimetoa tamko nikamwambia kufikia saa 10 ya leo aseme, atoe ushahidi wake jinsi gani tumekutana, aliniamini vipi mpaka kunikabidhi pesa anazozisema. Alafu azungumze tulikutanaje kila kitu, lakini mpaka sasa hivi aliniposti kwamba nimemuibia na akawapa watu hela akawalipa kwamba watakaye niona sijui afanyaje, nimeondoka na hela zake dola ngapi ngapi, kaongea mwenyewe. Mimi nikamwambia, nikatumia hekima kwamba nataka azungumze au akae na ndugu zake kina Chavala na Victor, wale ambao wamepanga kule, walimpangishia ile nyumba anayokaa ambayo sasa hivi anaishi nao pale nyumbani, awaambie ukweli, wamwambie ukweli kwamba kwa nini imefikia huko. Sasa ikaanzia mwisho, inabidi aanzie nyuma. Kesho ni kanisani, nataka niingie nikiwa msafi. Sasa kama kweli naye ameokoka, anampenda Yesu na Mungu, naomba tu ujumbe wangu mfikie na afanye hivyo, ajibu chochote. Hujui mimi nakujua, nimeishi na wewe sasa hivi nakujua vizuri in and out.
Sasa bana, baada ya maneno yote ambayo CELEBOSS amezungumza, lakini Muna Love ameendelea kuwa kimya.
Mlokole.
Hii ilimuonyesha CELEBOSS kwamba sasa ana nafasi ya yeye kuanza kuzungumza ukweli baada ya Muna Love kukaa kimya cha muda mrefu.
Mlokole najua mwili wako. Afu niseme eti mdogo wangu naishi naye kwa maadili mema, nimemtunza kama ulinilaza kwenye chumba cha mbwa, ukanitoa cha gorofani, ukanipeleka kukaa kwenye chumba alichokuwa nakaa mbwa.
Dogo bana akaanza kufunguka na kuyamwaga mambo mengi ambayo wengi yamewashangaza sana na ambayo yameendelea sana kutrend.
Na kile chumba juu kikabaki wazi.
Siri zote dogo ameamua kuziacha wazi.
Si ndio? Wema Sepetu umemsema nini hapo kabla hujaenda Uturuki? Ushawahi kusikia nimeongea? Sasa kwenye hili la Wema, shahidi ni Mila, maana ndio uliongea. Mimi sijui, sikuwepo. Wema atazungumza au Mila? Si ndio? Sababu si umeamua kunichafua mimi. Unamchafua mtu afu unayejua ambaye anakujua. Kabla sijaja kwa wanaume zako na wenyewe niwaambie vitu vyako. Hizo ni tufanye tu kama series. Kwa sababu uongei na kufuata kwenye posti zako comment hujibu. Unatakaje? Unatakaje? Endelea kulipa watu wa posti. Bana timu mwenyewe yupo na wewe tu anakupa hizo noti dola dola unaziposti, watu wanajua za kwako, unampigia simu Chavala unashangilia. Mnamuongea Joeli. Kwanza hata hiyo posti ya tuzo naona una posti, ulisimama kidete, walikupigia simu wakakwambia wanataka waanzishe tuzo, watu wa Rwanda wanataka wasanii wa Waimbaji wa Injili kutoka Tanzania. Ukasema wekeni wote Joel Lwaga, wakamuweka, ukakataa, ukasema wamtoe na wakamtoa. Si ndio? Wakamtoa. Sasa wewe ni mlokole wa design gani? Mama mchungaji, mama Muige, unamsemaje? Mimi namjua hata mama Muige? Simjui. We kila mtu kwako ni mbaya. Mwisho waga ni mbaya. Umekutana na mama watu siku 5 tukatoka Kenya, mama yake na Pret G. Umemtapeli. Umemtapeli 400,000, 200,000, kwani 600,000. Ukamtapeli mgeni anakuja kukutembelea. Unapewa hela za Kenya ukachange, unasema eti Tanzania hawachange hela kutoka hela ya Kenya kuja Tanzania. Ukasema kuna kijana nimempa ameondoka nazo. Kijana gani? Kijana gani ulimpa hizo hela? Pret G anatakiwa ajue kwamba zile hela ulikula. Sawa? Na kusudi wewe kukubali mama yake aje, kwa sababu yeye alitaka mpeleke 5 star hotel. Wewe ukang'ang'ania kujifanya mwema sana, unamjua Mungu, kumbe shetani. Ukasema njoo mwache aje, ukitegemea zile hela za kwenda atakazopewa kakae Ayat ungepewa wewe. Kipindi hicho una 100, tunashinda njaa. Tunashinda njaa, tunaenda kukopa kwa mgosi dukani. Mpaka sasa hivi unadaiwa 300,000. Wewe, this is series, nitarudi. Wema Sepetu tulisema amelala na fundi wa makabati wewe. Mila akaja kukwambia akakufuata chumbani. Mama, mama, mami sijui yuko anafanya nini nini sijui na fundi wa makabati. Mkaenda mkamtoa mkampiga. Alikuwepo Mila, alikuwepo na msanii mwenzie. Alafu unasema unadhani Wema hata anajali? Alikuwa ajali, alikuwa ananiita tu mami, njoo basi. Wema hata ajali, yani Wema akilewa hata driver Uber tu umo umo kwenye gari anaweza akapita naye. Wewe, we ni mtu gani? We ni mtu gani? Joel Lwaga, umekaa unatupigisha story, unaongea wewe na kina Chava na mnamsema kila siku. Joel Lwaga unatakiwa ujue, Muna kwanza anafanya vitu kujionyesha kwa ajili yako wewe na bwanake yule ambaye nitamrudia, msanii wa Injili, na yeye anajua alichokifanya. Unatoa namba ya mamangu kwenye upuzi wewe. Afu unamsingizia Mungu eti Mungu. Wewe. Yaani Muna Rose Alphonse Nungu, toka nimeishi na wewe hujai kumwongea mtu yote kwa uzuri. Mara ya mwisho Vicky Kamata, kama mumjui Vicky Kamata au yeye amemsahau, ameimba wanawake na maendeleo, tusonge mbele, tufunge kazi, tufanikiwe.
Sasa bana, baada ya maneno yote ambayo CELEBOSS amezungumza, lakini Muna Love ameendelea kuwa kimya. Hii ilimuonyesha CELEBOSS kwamba sasa ana nafasi ya yeye kuanza kuzungumza ukweli baada ya Muna Love kukaa kimya cha muda mrefu.
Yule dada amekutana mwaka huu siku chache, siku mbili tu wamejuana. Kaanza kumleta nyumbani maneno eti ni mbaya, sijui ni mbaili, atoi hela, mara anamsumbua, anamtoa hapa, anampeleka, anataka afanye kazi zake tu, akamtambulishe hoteli zake, sijui amuonyeshe, ila kumpa hela ampi.
Dogo bana akaanza kufunguka na kuyamwaga mambo mengi ambayo wengi yamewashangaza sana na ambayo yameendelea sana kutrendi. Siri zote dogo ameamua kuziacha wazi.
Sasa wewe akupe hela umezifanyia kazi gani? Vicky Kamata maskini dada ya watu anapambana mwenyewe na maisha yake, kakuita juzi, kwa sababu alikuwa wakati anakupigia uliweka loudspeaker na nilisikia Vicky Kamata anajua, si ndio? Afu unajikuta malaika eti umeokoka. Umeokoka what? Watu wanaomwamini Muna Bernard, ipo siku utalia na kusaga meno dada yangu. Si unampa hela hizo dola muumize roho Joel eti kipindi anaoa na anatoka hapa anapiga simu. Vipi Joel imemgusa? Imemgusa, kanipigia simu. Mnakaa chumbani mnaongea. Hebu naomba nifanye series. Naomba nifanye series. Vicky Kamata kamchukua Muna. Kamwambia mdogo wangu, kampigia simu asubuhi. Mdogo wangu nataka kuspend time na wewe. Vicky anaelewa, dada Vicky anaelewa. Maskini dada wa watu kaomba atoke na Muna. Umeona kipindi hichi cha nataka kwenda Uturuki, maana Uturuki kaenda tarehe 23. Kwa hiyo ni kipindi hicho hicho. Umeona eh? Basi Vicky Kamata muda kidogo kati Muna amejiandaa kashaniita pale, mimi si ndio nilikuwa mfanyakazi wake ambaye alipwi. Nimeshambana nywele, nimeshampaka mafuta miguu, nimesafisha. Okay, tuachane na hayo, nitarudi kabisa, nitarudi, nitaanza mwanzo. Sababu hii nimechafukwa tu, nikiona kitu roho yangu ikawaka. Walipogusa pabaya kwa mama, ningeweza kusamehe, lakini sitosamehe. Nitapiga kila kona. Muna, huu ni mwanzo. Vicky Kamata tumeishia. Vicky Kamata akakutoa, akakupigia simu, basi mdogo wangu naona ni kama nimekwama, siwezi kukufuata huko, njoo tukutane sehemu, sababu mume wangu kanipigia simu, anataka gari lake limepata tatizo, inabidi nimfuate. Sasa mimi nilijuaje? Kwa sababu anaweka loudspeaker anamsema, si ndio?
Kwa hiyo wakakaa pale wakashauriana na Chavala ambaye anatambulisha kwa watu yeye ni kaka yake, lakini sio kaka yake. Yule ni mtu ambaye wanapiga pesa wote. Yaani wanaweza kufanya mwanaume akija mpya anatambulishwa huyu kaka yangu, ndo naishi naye sijui hapa hivi na hivi, lakini sijai kusema. Sasa inabidi tu niwe naongea kwa sababu nikificha vitu nitakuja kuonekana mimi mbaya. Umeona bwana? Basi huyo ndo anavyotumika hivyo. Anatumika kama kaka, lakini sio kaka. Wanafanyana massage mpaka za matako. Sasa mtu na kaka yake, tuachane na hayo. Kwa hiyo Vicky Kamata akamtoa.
Nataka nikujuze tu hapo YouTube, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share, utakometisha kinoma noma. Chao.